Wale walio kule pembeni mfungie madirisha. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika, tukamate Biblia zetu tusome kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 2:15. Biblia neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka bustanini, katika bustani ya Edeni, akamwambia ailime na kuitunza. Sema, akamwambia ailime na kuitunza. Ndio somo yangu leo ile. Amen. Bwana asifiwe sana. Genèse 2:15. Il est écrit, l'Éternel prit l'homme et le plaça dans les jardins d'Éden pour les cultiver et pour les garder. Pour les cultiver et pour les garder. Somo yangu inasema hivi: lima na ulinde bustani yako. Lima na ulinde bustani yako. Tuko katika maombi ya kuombea mwaka yetu. Sijui kwa nini Roho Mtakatifu amenipeleka hapa na amenipa ufunuo ambayo kweli itabariki maisha yako. Lima na uitunze bustani yako. Ningependa uambie watu wawili vile. Lima na uitunze bustani yako. Cultive et garde ton jardin. Bwana asifiwe sana. Wapendwa katika Bwana, ninasomaka hii verse sana, lakini Roho Mtakatifu leo amenileta mbele zenu na maono na ufunuo mpya wa hii verse. Biblia inasema ya kwamba Mungu alimuumba Adamu na Eva. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamweka Adamu na Eva, akawaweka ndani ya bustani. Neno la Mungu halitufichi. Mungu akawaambia, akamwambia Adamu, uilime na kuitunza. Cultive, cultive et garde les jardins. Wapendwa, Mungu alimpa bustani, hapana jua aende pumzika mule wala aende muraha mule, hapana. Lakini Mungu alimupa bustani ilishaumbwa, imetengenezwa vizuri, lakini Mungu akamwambia, akampatia responsibility, akampa jukumu, akamwambia bustani utailima, bustani utailinda. Wapendwa katika Bwana, nikaanza kuelewa bila kulima bustani hakuna kuzaa, hakuna production. Wakati Adamu hatalima bustani, wakati Adamu hatalima bustani, hakuna kuzaa, hakuna production, atakufa na njaa. Ndio maana Mungu alimwambia Adamu, lima na uitunze bustani. Inao maana kusema kwamba Mungu kwa kumweka ndani ya bustani, Mungu hajamwambia nimemaliza kazi. Mungu alikuwa anataka mwambia, yenye nimekupatia mimi nakupatia mwanzo, lakini pia naona endelesha. Lima bustani. Ndio maana somo yangu inasema lima na uilinde bustani yako. Bila kulima, Adamu asingelipata chakula, asingeliona maendeleo. Wapendwa katika Bwana, nikaanza jiuliza, aye Mungu anamwambia kitu ya pili, linda bustani. Inao maana kusema kwamba Mungu alijua ya kwamba kuna mtu mwenye iko nje ya bustani anayeitwa Shetani. Alifukuzwa mbinguni na hana nafasi ya kuishi. Kumbuka siku moja Mungu anamuuliza shetani mkitabu cha Ayubu, anamuuliza unatoka wapi? Asema natoka hangaika hangaika duniani. Adamu yeye wakati yenye shetani iko na hangaika duniani hana makao, Mungu akampatia Adamu bustani. Na sababu ya hii Mungu akamwambia lima bustani. Juu ya nini? Apate chakula. Lakini Mungu akamwavertir, kuna mvamizi, kuna adui anaitwa shetani ambaye anaitaka sana hii bustani, anataka sana kenye niliweka mikono yako. Sababu ya hiyo linda bustani. Wapendwa katika Bwana, nini Roho Mtakatifu anataka tufundisha siku ya leo? Wapendwa, kila mtu Mungu alimpatia hapa yake bustani. Bustani yako ni picha ya ndoa yako. Bustani yako inaweza kuwa picha ya familia yako. Bustani yako inaweza kuwa picha ya watoto wako. Bustani yako inaweza kuwa picha ya kazi yako, wala picha ya maisha yako. Wapendwa katika Bwana, Mungu amekupa bustani, Mungu amekupa familia, Mungu amekupa watoto, Mungu amekupa huduma, Mungu amekupa kila kitu kenye ulihitaji katika maisha. Lakini wapendwa katika Bwana, Mungu amekupatia responsibility. Responsibility ya kwanza, lima. Responsibility ya pili, tunza wala linda bustani yako. Wapendwa katika Bwana, ona kosa la Adamu. Kosa kubwa ya Adamu ni kwamba alilima bustani, akaproduire, akaendelea. Kaangalia shetani sana, akiona Eva anamwambia hivi, Eva, ile mti pale bali bambia nini juu yayo? Inao maana kusema kwamba ile mti iliproduire. Alihangaika sana na production. Lakini kosa kubwa ya Daudi, kosa kubwa ya Adamu, Adamu alishindwa kuilinda bustani. Wapendwa katika Bwana, hii ni makosa ya watu wengi sana. Wengi leo wanashughulika sana na maisha, production, maendeleo, bapate, lakini wengi wanasahau na wanafanya makosa kama makosa ya Adamu, wanashindwa kulinda bustani ambayo Mungu aliwapatia. Matokeo, Adamu aliposhindwa linda bustani yenye Mungu alimpatia, matokeo ni nini? Adui shetani aliingia katika bustani yake kwa siri, kwa picha ya nyoka. Eva akafikiria kunaongea na nyoka, kumbe adui shetani alishaingia kwa siri. Na nini ilitokea? Dhambi iliingia. Biblia yangu inaniambia kwamba ile bustani, sababu alishindwa kuilinda, wakaipoteza. Adamu akatupwa nje ya bustani. Mwanzo 3:23 24, Biblia yangu inasema basi Bwana Mungu akamfukuza katika bustani ya Edeni. Wapendwa katika Bwana, Mungu alimtupa nje. Sababu gani? Alishindwa kuilima bustani. Adui shetani alipoingia ndani, wapendwa katika Bwana, alipojipenyeza kwa siri, aliwafanyisha dhambi na mwisho walipoteza bustani. Mpendwa katika Bwana, usipolinda bustani yako, unariske kuishi maisha kesho ya mie wabo ningelijuaka. Mpendwa katika Bwana, unariske kesho kuishi nje ya baraka yako, ijapokuwa ilikuwa yako na Mungu alikuwa anakuandalia nayo. Wapendwa, nikiongea juu ya bustani leo, Mwagano Jipya, bustani yetu hailindwe kwa akili zetu, hailindwe kwa pesa, hailindwe kwa nguvu zetu. Jamaa zetu hazitachungwa kwa pesa, kazi zetu hazichungwe kwa pesa wala kwa akili zetu. Lakini wapendwa katika Bwana, nikiongea leo juu ya bustani yetu, Wapendwa katika Bwana, bustani yetu inalindwa kwa kitu kinachoitwa ukuhani. Sema ukuhani. Sema ukuhani. Sema ukuhani. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo sura 5 9 hadi 10. Biblia inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wewe wastahili kukitwaa kile kitabu na kuzivunja mihuri zake, kwa maana ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Hapa ndio kwenye verse niko natafuta. Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani wa Mungu wetu, nao watamiliki juu ya nchi. Kazi yenye Yesu alikiafanya duniani, Biblia inaonyesha kwamba hapa amemnunulia Mungu watu wa kila lugha, watu wa kila kabila. Biblia inasema naye Yesu amewafanya nini? Yesu amewafanya kuwa ufalme wa makuhani, amewafanya kuwa royaume des sacrificateurs. Wapendwa katika Bwana, bustani yenye Mungu amekupatia, ile familia yenye Mungu amekupatia, ile kazi yenye Mungu alikupatia, afya yako utailinda kwa kazi ya ukuhani. Sema ukuhani. Wapendwa katika Bwana, nini maana ya ukuhani? Kuhani mu français ça signifie sacrificateur. Sacrificateur ni nani? Moja, ukuhani ni mtu kusimama kwa ajili ya familia yake. Anaweza simama akiwakilisha biashara yake, anaweza simama akiwakilisha watoto wake katikati ya mbingu na dunia, katikati ya Mungu na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa katika Bwana, tulishaanza ona hapa namna gani Adamu Mungu alimpa bustani, Mungu alitia ndani utajiri yote, lakini Mungu akamwambia ailime na aitunze. Matokeo, Adamu aliposhindwa kuitunza, aliilima lakini akasahau kuitunza. Wapendwa katika Bwana, na ni maisha ya watu wengi. Kulima bustani ni picha ya production, ni picha ya kutafuta. Leo watu wengi sana akili zao zote ziko mkutafuta, lakini akili zao zinashindwa kuwa mkulinda na mkutunza. Adamu aliposhindwa linda, Biblia yangu inaniambia ya kwamba alifukuzwa nje ya Adamu, alifukuzwa nje ya Edeni. Vivyo hivyo, wapendwa katika Bwana, maisha yetu leo tunahitaji hapana tu kulima, lakini pia kutunza. Nimesema bustani ni nini? Bustani ni picha ya ndoa yako. Bustani ni picha ya kanisa lako. Bustani ni picha ya watoto wako. Bustani ni picha ya biashara yako. Ni picha ya kile kenye Mungu alikupatia ndani ya maisha, sante yako. Lakini wapendwa katika Bwana, tunahitaji kulinda na kuitunza bustani yetu. Na tunailinda na kuitunza kwa njia ya ukuhani. Yesu alipokuja katika Agano Jipya, Yesu ametufanya kuwa royaume ya makuhani. Mimi sijui kama mtu kunanielewa. Yesu ametufanya kuwa royaume ya makuhani. Kuhani ni nani? Ni mtu mwenye anasimama katikati ya Mungu na watu ili apeleke mahitaji ya watu kwa Mungu. Wapendwa katika Bwana, kuhani ni mtu mwenye anasimama kwa niaba ya familia yake mbele za Mungu ili kumsihi Mungu aingilie mambo ya jamaa yake. Kuhani ni nani? Kuhani ni mlinzi wa kiroho wa bustani. Kuhani ni mlinzi wa kiroho wa familia. En realite, kila familia inahitaji kuwa na kuhani. Unaweza kuwa uko mtoto mnyumba, unaweza kuwa uko mzazi mnyumba, lakini unatakiwa kujua kwamba Yesu ameniita, mimi ni mlinzi wa kiroho wa familia yangu. Mimi ni mlinzi wa kiroho wa bustani yangu. Bwana asifiwe sana. Familia ikikosa kuhani wa Mungu, wapenda katika Bwana, shetani atajiimprovise mule na ataleta baki makuhani mule mwele nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Matokeo ya kukosa kuhani wala ukuhani ndani ya familia, Wala ndani ya jamaa. Wapendwa katika Bwana, jambo ya kwanza, familia ikikosa ukuhani, ikikosa kuhani, utakuta familia kila siku inaishi mfujo yenye haishake. Banapata baraka lakini haziikalake. Banapata kazi lakini kazi zenye zinaisha mbio sana. Sababu gani? Kuna kosa mtu wa kulinda kenye Mungu amewapatia. Kumbuka ya kwamba shetani alikuwa nje ya bustani na lengo yake kubwa ilikuwa ni kumnyang'anya Adamu kenye Mungu alimpatia. Hivi ndio maisha ya watu bengi sana wanateswa. Familia yenye inakosa makuhani kiroho, walinzi wa kiroho, ni familia ambayo inaishi katika kupoteza kila mwaka. Utashangaa ndani ya familia mko mnainuka mamauti zimwa zenye hamkomprendre, mnajiuliza hii mauti nayo inatokea wapi? Familia yenye inakosa makuhani, wapendwa katika Bwana, ni familia yenye mnaishi maisha mwaza maavortement zimoya hivi. Mnaishi maavortement zimoya zenye hazijiexplikake. Wapendwa katika Bwana, biashara yenye inakosa ukuhani, tashangaa faida zako ziko zinapunguka, ziko zinakata, wateja wako wanapotea, milango iko inafungwa bila sababu. Sababu gani? Kulikosa mtu mwenye atasimama kama kuhani wa kukeshea ile biashara, wa kukeshea ile familia. Wapendwa katika Bwana, watoto bila kuhani, wapendwa, destiny ya watoto inaharibika. Kuna shangala mafamilia, mtoto anakuwa garso alishajifaa fie, shetani alishavamia mpaka na akili zake na maisha yake. Sababu gani? Familia ilikosa kuhani wa kuikeshea na wa kuangalia wakati shetani iko nakuya niko naingilia maisha ya watoto. Wapendwa katika Bwana, familia wala watoto wakikosa kuhani, watoto wanaishi maisha ya stagnation, hawapigi hatua, hawatoke kwenye biko. Sababu gani? Kuna kosa mtu mwenye atasimama kwa niaba yao mbele za Mungu, ili Mungu asimame kwa ajili ya destiny yao. Destiny ya watoto ngapi inaharibika leo? Hapana kusema kwamba bali zaliwa magonjwa. Mtoto alishajikuta anakuwa na kifafa age ya 5 ans 6 ans. Shia nini? Adui shetani aliingia ndani ya bustani, maana Adamu hakukesha, hakuwa zamu wa kiroho ndani ya familia yake. Wapendwa katika Bwana, Biblia yangu neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Ezekieli 22 mstari wake wa 30 hadi 31. Biblia inasema, Mungu ndiye anasema, nikatafuta mtu katikati yao atakayejenga ukuta na kusimama katika pengo mbele yangu kwa ajili ya nchi nisiangamize, lakini sikumuona. Kwa hiyo nimewamwangia ghadhabu yangu juu yao, nimewaangamiza kwa moto wa hasira yangu. Njia zao nimewarudishia juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Wapendwa katika Bwana, Mungu anasema hapa mkitabu cha Ezekieli hapa 22 30 hadi 31, aseme nilikuwa natafuta kuhani, nilikuwa natafuta mtu mwenye atashimama aombe juu ya wengine, lakini mimi nakosa hata mtu mmoja. Nilitafuta mtu mwenye ataomba basi azuie hasira yangu, azuie ghadhabu yangu, lakini nimemkosa. Matokeo ya kumkosa huyu mtu sababu nini imeleta? Moja, Mungu aliwaangamiza sababu kulikosa mtu wa kusimama juu ya ile ya Israeli. Matokeo ya pili, walipigwa na ghadhabu ya Mungu. Sababu gani? Sababu kulikosa mtu mwenye atasimama kama zamu kiroho mbele za Mungu. Mungu alimwambia Adamu, lima na uitunze bustani. Wapendwa katika Bwana, naona picha ya Israeli. Siku moja wanasafiri, tuko kitabu cha Kutoka 17 8 hadi 13, Biblia yangu inaniambia banasafiri, banafika fasi moja panaitwa Refidimu. Or Refidimu, maana ya Refidimu repos, fasi ya kupumzika. Kwa bahati mbaya pale fasi ya kupumzika, Biblia inasema Amaleki akasimama. Na Amaleki aliposimama, Biblia yangu inasema ya kwamba akafanya vita na Israeli. Biko nafasi ya kupumzika, lakini Amaleki akasimama. Musa akamwambia Joshua, wende pamoja na arme yetu, mwende mpigane na Amaleki. Biblia inasema walipoenda katika vita, Musa akapanda kufanya ukuhani kwenye mlima. Biblia yangu inaniambia Musa akanyosha mikono. Kila aliponyosha mikono walishinda katika vita, na mikono ya Musa iliposhuka walishindwa katika vita. Mwisho Haruni na Uri wakakamata kila mtu mkono moja ya Musa, bakapandisha mikono ya Musa yulu. Mikono ya Musa ilipopanda juu, Biblia inasema Joshua alishinda vita. Kwa nini Joshua anashinda vita? Joshua anashinda vita sababu Musa alifanya kazi ya ukuhani. Wapendwa katika Bwana, viko vita ambavyo mafamilia inashindwa sababu hakuna mtu kunafanya kazi ya ukuhani mwele familia. Wapendwa katika Bwana, familia mingi zinaharibika, haziishi gisi walitakiwa waishi sababu familia ilikosa kuhani, watu wa kuishi kama makuhani ndani ya mafamilia. Shangilia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu amenipeleka mwa hii realite ya kiroho. Musa alipanda juu ya mlima, Joshua alipigana, lakini Musa alienda fanya ukuhani juu ya mlima, akaomba. Maombi ya Musa ilifanya Israeli washinde. Walirudia na ushindi, wiko wanacheka, lakini kenye hawakuwa wanajua ni kwamba nyuma ya ile ushindi yao kuna fichwa magoti ya mtu mmoja, kuna fichwa mateso ya mtu mmoja. Alikala mjua iko anaomba juu yao, alikala mubaridi iko anaomba juu yao, anaitwa Musa. Aliponyesha maisha ya Israeli siku wakashinda. Wapendwa katika Bwana, maisha ya watoto wengi, destiny za watoto wengi zilishimama njiani sababu zilikosa wazazi wenye watapanda juu ya mlima watafute Mungu juu ya destiny za watoto. Bazazi wengi leo biko mu ambiance, habahangaike, habahangaike, biko mu movement. Na ndio vile shetani iko naharibisha watoto, iko naharibisha maisha ya watoto, iko naharibisha madestiny ya watoto. Sababu gani? Jamaa ilikosa kwani mwenye ataikala chini atafute Mungu kwa ajili ya wengine. Wapendwa katika Bwana, aina mbili ya ukuhani. Wapendwa katika Bwana, aina ya kwanza ya ukuhani ni ukuhani wa Mungu. On est sacrificateur de Dieu. On sert Dieu. Ukuhani wa Mungu ni nani? Kuhani wa Mungu mfamilia ni nani? Ni mtu aliyejitakasa, ni mtu aliyejitolea, anasimama kwa niaba ya familia. Ni mtu mwenye anajitolea kwa niaba ya familia. Ni mtu mwenye anajitakasa kwa niaba ya familia. Ni mtu mwenye anajire ndani ya moyo wake kusema kama wengine wanaweza ingia mu maerere, mimi sitaingia ndani, mzigo ya hii familia iko kichwangu. Ni mtu mwenye anajire kusema kwamba kama wengine wanaweza lala, mie sitalala, mzigo ya hii familia iko nyuma, iko juu ya kichwa changu. Ni mtu mwenye anakesha usiku na mchana. Sababu gani? Anajua ya kwamba ninapeleka mzigo wa familia mbele za Mungu. Wapendwa katika Bwana, familia ambazo zilipata watu wazazi walikesha juu ya maisha ya mabinti zao. Mimi nakwambia maisha ya wale mabinti waliolewa, walienda katika ndoa zizuri. Sababu gani? Familia zilikuwa na wazamu na watu ambao walitetea watoto mbele za Mungu. Wapendwa katika Bwana, leo tutoshe wapi wazazi benye kila wiki banakuwa na siku ya kuombea jamaa zao? Batokee wapi? Wazazi wengi leo Shetani ashasambaza vichwa. Bamoya biko mu business, bengine biko na njoo kitu kia kwanza kinye shetani anatafuta akufanye vize sana, usahau kuhani wa familia yako. Or Mungu alimwambia Adamu hivi, lima na utunze. Ukilima tu utapata, lakini kama unashindwa linda na kile kenye ulipata mkulima, batakunyang'anya yake. Isio kama mtu ananisikia. Wapendwa, kuhani mfamilia ni mtu aliyejitakasa, ni mtu anayejitolea, anayesimama kwa niaba ya familia mbele za Mungu. Ni mtu mwenye inawezekana kwa alfa 12, hapana juu yake yeye peke, mais juu ya jamaa, juu ya mahitaji ya jamaa yake. Pendant 12 jours iko nalia, iko naambia Mungu, mimi najisahau kwanza. Kumbuka na Fisto, kumbuka na Charline, kumbuka na fulani, kumbuka na fulani, kumbuka na fulani, kumbuka na fulani. Huyu ndiye kuhani huyu. Kuhani ni mtu aliyejitolea kusema ya kwamba niko na sababu biashara yangu haiende jinsi ilitakiwa kwenda, inahitajika ipate muda ya kuiombea kwa Mungu. Anekala chini. Wapendwa katika Bwana, mwa hii tu maombi tuliona mtu mwenye hana kazi ya ajabu, lakini wanamfanya kipofu juu ya kazi yake. Wanamfanya kipofu juu ya kazi yake. Sababu gani? Unajua, wakati yenye iko na lima, iko anatumika, anapata ba client, alisahau kitu kingine, kutunza na kulinda, kukesha kwenye magoti, akijua kwamba vyenye bitalinda vyenye niliproduire ni kulinda, ni kazi ya ukuhani. Mimi sijui kama mtu kuna nisikia. Wapendwa katika Bwana, ukuhani ni mtu kukaa chini, kusimama mbele za Mungu kwa ajili ya huduma yake. Mwimbaji mwenye Mungu atadistingue mu wengine ni mwimbaji mwenye anakuwa na siku yake ya kuikala chini, iko anakesha juu ile huduma, anaa kama repetition haitoshi, upako iko yule ya repetition. Sababu ya hiyo anakesha, iko nafanya ukuhani juu ya huduma yake. Isio kama mtu kunanielewa. Wapendwa katika Bwana, hadui hapendi one mafamilia mko wa kuhani. Hapana, anapenda abaambrie. Hapenzi aone mafamilia mama anaombaka, baba anaombaka. Hapenzi aone watu mzazi anayekuwa na muda na Mungu. Hapana, tajikaza kuambrie. Toke mwa hii safari, unaingia mwa ingine, unaingia mwa hivi. Uko pasteur, ushekalia maisha ya mavisite. Niko nesema hapa, munihurumie. Haiko kila fete, kama ukuniona kufete yako unielewe vile. Pasteur mwenye utakuwa unaonekana na huku kila fete, utapata upako siku gani, utatafuta Mungu siku gani? Na hizi fete za Bukavu za lundi mpaka dimanche. Shetani anaweza kukuambrie mu habari habari, haukwe tena na saa ya ukuhani. Ushabaki, eske mnaka ba pasteur bengi bashabaki ba administrateur mais bakwe kuhani. Ni ba administrateur zilingia ngapi? Bikwae. Me ile saa ya kuikala na Mungu abakwe tena na ile ukuhani. Habana hayo, na ndio maana Mungu mkiwatafuta kwa vitu ya kimungu habana. Balishabakia na Mungu mikro na kisauti, lakini ile umungu ndani habana. Sababu gani? Habana ukuhani. Nakwambia kweli, uko vitu yenye haviwezi fanyika humu kanisa na Mungu akunionyesha. Ndaona. Ukiniuliza Pastor Bona, vita gani tuko nayo mu mwanzo wa mwaka? Nikusiambia hata mzee wa kanisa, mimi nijue mimi na vita tuko nayo, niko naiombea, niko naiombea, najisahau naiombea. Sababu ya hiyo na kesha juu ya Wakristo. Mungu, kila Mkristo mwenye uliletaka hapa, umfikishe mdestine yake, umfanye kuendelea, umfanye maisha yake kuendelea. Wapendwa katika Bwana, kanisa ikikosa ukuhani, watu wanaokaa chini mbele za Mungu kwa ajili ya wengine, na kuambia maisha haisongi, mahitaji hayajibiwe, lakini tunahitaji ukuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Isijue kama mtu kuna nisikia. Kazi ine ya kuhani wa Mungu, kazi ine ya kuhani wa Mungu. Mimi siko naongelea mapastor, niko na kuongelea, niko najiongelea. Kila mtu ni kuhani.
Unaweza kuwa kuhani binafsi wa maisha yako, wewe peke unapeleka maisha yako binafsi mbele ya Mungu. Unaweza kuwa kuhani wa jamaa yako, unapeleka jamaa yako mbele za Mungu. Kuhani wa kazi yako, wa watoto yako. Unaweza kuwa kuhani mkila domaine. Kuhani ni mwenye anasimama katikati ya Mungu na kazi, katikati ya Mungu na watoto wake, katikati ya Mungu na familia yake. Kazi ile kubwa ya kuhani, kazi ya kwanza ni prière na intercession, maombi na uombezi, ndio wanaita Kiswahili safi. Prière na intercession. Nikusema hivi, una wakati ya kujiombea na una wakati wa kuombea wengine. Una wakati wa kujiombea na uko na wakati ya kuombea business yako. Uko na wakati ya kujiombea na uko na wakati ya kuombea watoto yako. Uko na wakati ya kuombea ndoa yako. Uko na wakati ya kuombea hata sante yako. Uko na wakati ya kuiombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko na wakati ya kujiombea na wakati ya kuombea maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya kwanza ya kuhani ni prière na intercession. Unatakiwa kuwa na muda yenye unatenga. Unajua siku fulani na siku fulani, nini iwe nini isiwe, mwa hii mwaka ni siku yangu ya maombi ya kujiombea na kuombea jamaa yangu. Ni siku yangu ya kuikala mbele za Mungu kuombea maisha yangu na kuombea jamaa yangu, kuombea kazi yangu. Unatakiwa kuwa na ile siku. Pastor, mimi naishi ma deception sana. Est-ce que unaishi ma deception sana? Est-ce que unakuwa na wakati ya kujiombea vilivyo? Est-ce que ulishikala chini kabisa kupata muda kabisa ya bien bien yenye unatenga kujiombea? Unatakiwa kuwa na wakati unasema leo ni siku naombea watoto. Unaanza jina ya wa kwanza, Mungu muangalie, Mungu muangalie, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Unatoka mbatoto unashuka mwajukuu, unaanza shuka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa mwisho. Unaombea marelation zako, unaziombea Mungu. Kila mwenye anakuwa baraka kwangu umkumbuke, umbariki. Kila mlango yenye unafungulaka nibarikiwe ndani. Mungu ibariki. Mungu, kila mtu mzuri maisha yangu umbariki Mungu. Unatakiwa kuwa na saa yenye unatenga, hata saa mzima yenye unajisahau uko unakumbuka wengine. Sema prière na intercession. Mimi nakuambia, nilishaona mtu mwa fulani na nimesema mfano tena hapa. Ule mama Mungu alimfungulia mlango akaanza enda Dubai. Maisha kakamate kakamate kakamata. Ikaitika kabisa. Siku moja nenda salimia ndugu yake. Myombake anamkuta sana afika mjamaa. Myombake anamwambia tena, myombake ni wa mbali na alifuchika jamaa yake kana nzaka safiri. Myombake akamwambia, nani alipatia ruhusa ya kwanza enda Dubai? Shaka akamwambia tu ukienda tena. Mama akarudia akafikiria ni miza. Ase sinisha safiri nisha baacha kule. Mimi nakwambia vitu vilianza haribika, vilianza haribika, vilianza haribika, wateja walipotea na mpaka yule mama yaendaka akaomba na safari ya kuifanyia tena. Sababu gani? Alilima akashindwa tunza. Sio kama mtu unanisikia. Mtu mwenye anatunzaka vyake, laana za kila namna hata zingeliinuka hazikukamate. Kuko watoto wenye baloge wake, un loge wa ple. Mu français un loge wa tunaweza baita ilogeable, un logeable. Ni watoto wenye ukasukuma vyako vinakurudilia. Sababu gani? Wana wazazi ambao wanajua maisha ya uombezi, na wafunika mdamu ya Yesu, na waficha mdamu ya Yesu, nafunika kutoka yao, nafunika kurudia yao. Ni watoto wenye accident inaweza maliza watu yote, wanashangala mlitoka kama mtoto mmoja mzima. Ni wale watoto wa ilogewable. Bale watoto wenye bazazi biko na masaa, biko na masiku, banikala chini juu yao. Kwenye mzazi wake haiko, maombi yake namsindikiza. Mimi sio kama mtu kuna nisikia.
Kuna biashara ya mtu yenye hawezi loga, ukaviloga utavirudisha na faida. Nakwambia kweli, ni biashara yenye vinazama mdamu ya Yesu, sadaka zao zinazama mdamu ya Yesu, vinatumikia Yesu mpaka ule ukitafuta muombesho unaanza ndio vita na Mungu. Sababu gani? Vinafichwa mdamu ya Yesu. Uko ndoa zenye hawezi chezea, uko kazi zenye hawezi chezea. Mtu alishatoka machozi yake, anamaliza revife, tunamaliza revife tena ishakuwa mwalfa 12, siku ngapi zile kuna tafuta Mungu, kuna tafuta Mungu, Mungu anamkumbuka kisha kamutu mutu tu kama karakia. Mimi nakwambia hii magoti, hii maombi na hii machozi itamtesa. Sio kama mtu kuna nisikia. Ambia jirani yako, lima na utunze bustani yako. Shangilia Yesu. Mimi naona siku moja Israeli wanakosea Mungu. Mungu anaambia Musa, aki. Mimi natafuta chinja ba Israeli, mimi nataka waua wote. Lakini Israeli walikuwa na neema, hata walifanya dhambi, walikuwa na kuhani anaitwa Musa, kutoka 32:11 mpaka 14. Musa akaambia Mungu, usiwaangamize. Musa akakonsea Mungu, ukiwaangamiza Bamisri watasema sio ulishindwa wafikisha nyoa wanakufia munjia. Mungu uwaache. Mungu akawasamee. Batu wanaishi kimya huku chini, iko gazabu yenye ilitaka anguka juu yao, lakini haiwaangukie. Juu kuko mtu mwenye alienda mbele za Mungu anamwambia, Baba, kwenye hawa watoto walienda tembelea sipajue. Baba, rehema zako tu juu yao. Kama walikukosea Mungu, samee Mungu. Bakilia minjo talilisha Mungu, samee. Sasa Mungu anaangalia machozi yako, Mungu anasema mimi nasamee ituru juu yako. Eske mtu kunanisikia? Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya pili ya kuhani. Kuhani kazi yake ya kwanza ni priere na intercession. Kazi ya pili utafanya mkuhani katika mwaka wako hii mwaka, sadaka. Sema sadaka. Kuhani kibiblia kazi yake ni kupeleka sadaka mbele za Mungu. Jifunze juu ya jamaa yako, toa sadaka. Mimi nakumbuka ipo siku moya mtu mwa fulani alikuwa mhitaji sana wa mtoto sana, hapana kidogo sana. Tukakuwa naomba nao, nafikiri shaksa mtu tuko naomba. Kisha siku moja sio alitoshele ufunuo gani? Akakia akaniambia, pastor, mimi nakia ni sadaka. Nikamwambia ni sadaka nani? Akasema sadaka ya bebe. Nikamwambia nini? Sadaka ya bebe. Ase pastor no muombe. Kaonda sadaka nikatia kutumbi yule mama. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Siku zijazo pepo zikashambulia yule mama. Zikashambulia yule mama, siku zinatafuta avortement. Tuko tunaomba. Nasikia zile pepo aseme ile sadaka ya huyu mtoto nazo si ni blocage nazo. Mtoto hayatoa sadaka. Lakini mzazi anaanza peleka sadaka za mtoto mbele ya Mungu. Wakati mwingine unapokuja katika ibada uliacha watoto, ambia Mungu, sadaka yangu hii, sadaka ya wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Mungu, mimi nawaletea shukrani ya mwisho wa mwaka ya fulani, ya fulani, ya fulani, ya fulani. Jifunze kama kuhani kupeleka watoto yako mbele za Mungu kwa njia ya sadaka. Sadaka inakuwa na nguvu zake za ajabu. Mimi sio kama mtu kunanielewa hapa. Wapendwa katika Bwana, jifunze kwenda mbele za Mungu na sadaka zako za shukrani juu ya watoto yako. Mungu yenye ulifanya juu ya wale watoto, mimi nakia mbele yako na shukrani. Wapendwa katika Bwana, Nuhu alifanya walipotoka katika bustani, alifanya. Na Biblia inasema sababu ya zile sadaka za Nuhu, Mungu alifanya agano jipya nao. Kazi ya tatu ya kuhani. Kila kuhani mwenye anasimama juu ya kazi yake, juu ya familia, juu ya destiny yako, juu ya avenir yako. Kazi ya tatu ya kuhani ilikuwa ni sacrifice. Sema sacrifice. Sema sacrifice. Sema sacrifice. Wapendwa katika Bwana, Mungu anahitaji aone unafanya masacrifice juu ya jamaa zako, juu ya jamaa yako, juu ya kazi yako. Nilete picha ya kwanza, sacrifice ya kwanza, maombi ya mafungo ni sacrifice. Ni kuitika kujiima, kuitika kujitesa. Ipo siku yenye unaacha vitu, unaacha kitanda, Hapana juu, hapana unaacha chakula, hapana juu wewe uko muraha. Hapana juu hauna problem. Inawezekana wewe hauna problem lakini watoto yako biko nayo. Naambia Mungu mimi nenda mbele yako leo. Hii 12 jours niko hapa juu ya ndoa ya mtu fulani. Sacrifice. Mimi sio kama mtu ananielewa. Sacrifice nyingine, wakati mwingine kamata maombi ya makesha. Sema leo sitalala kitanda. Naingia kwenye maombi ya makesha. Niko nalia, niko naomboleza. Mungu wa mbinguni, najima usingisi. Busingisi inakuya mimi nashimama. Baba angalia. Ya mwisho yenye ulifanyia maombi ya makesha ni wakati gani? Yesu unaweza kumbuka hata au Yesu ushafanya. Unaingia mkitanda 19h unaanza ngoromesha. Wi brr, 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 brr. Unakialamuka inakuwa 7h30 sasa na ulisha kucha na usingizi ya leo bwana. Uko unataka uishi neema, na ile usingizi yapata pale hapana. Wakati ingine juu ya ile hitaji yako, kamata sacrifice, useme kwamba leo silali. Eske mtu kuna nisikia? Kazi ya tatu ya kuhani ni nini? Sacrifice. Kujiima, kujitesa juu ya kazi yako. Ipo siku unaweza kala chini unasema leo mimi nikala chini juu ya biashara yangu. Mimi nikala juu ya kontra yangu, juu ya kazi yangu, juu ya familia yangu, juu ya sante yangu. Hivi yenye niko naishi ce n'est pas normal. Haiko njo maisha yangu ile. Sacrifice. Kazi ya ine ya kuhani ni utumishi. Sema utumishi. Service. Service. Wapendwa katika Bwana, kila jasho yenye tunatoka juu ya Mungu hatuilipiwake shie peke, na jamaa yetu itaiprofite yako. Sadaka zako unazozitoa juu ya Mungu wako hautaziprofite wewe peke, na jamaa yako itaiprofite. Kitabu cha Kutoka 23, 25 hadi 26, Biblia inasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Kumtumikia Mungu ae, kufanya kila kazi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wamoja wamejitoa, niseme kukoropa mkanisa ni utumishi. Wengine wamejitoa ndani ya kwaya, wengine wamejitoa kutumikia Mungu kwa sadaka zao, wengine wamejitoa kutumikia Mungu kwa nguvu zao, wamejitoa kwa mali yao. Ile njia zote zenye huko unamtumikia Mungu, ndio Mungu anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakubarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea magonjwa katikati yenu. Nitafanya nini? Mungu atatosha magonjwa mwako. Hapana juu mlikunya dawa wala mnalala mzuri, lakini sababu kuna watu wanafanya utumishi, wanatumika, wamejitoa juu ya Mungu. Sababu ya hiyo kujitoa kwako, Mungu anaondoa magonjwa ndani ya familia. Ziko baraka zenye zingine watoto yako wataishi juu ya kujitoa yako. Kujitoa yako kwa Mungu, unatumikia Mungu sana mpaka Mungu anahesabu kazi yako na anasema kwamba uzao wako mimi naibariki. Mimi naibariki. Wako watoto wengine walipata mandoa zenye hawakustahili juu ya maombi ya wazazi yao, juu ya huduma za wazazi yao, juu ya kujitoa ya wazazi yao. Mwaka huu ujitoe. Mwaka utafuta na wewe kitu kenye utafanyia Mungu mnyumba ya Mungu. Hapana kwa mtu akuona unaingia unatoka. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. En réalité, kila mzazi anatakiwa kuwa vitu vitatu juu ya watoto yake. Kitu ya kwanza, kila mzazi anatakiwa kuwa mfalme. Si Biblia inasema amekuja kufanya ufalme wa makuhani. Kila mzazi anapaswa kuwa mfalme wa watoto yake. Mfalme ni nani? Mfalme ni mwanataka malua. Aha. Maana yake kila mzazi anatakiwa kuwa yeye anaorientaka watoto yake. Mtembee hivi, mtembee hivi, mtembee hivi. Mzazi ni wa kupana ma mot d'ordre mjamaa yake, jamaa yote inaifuata. Mimi sio kama mtu ananisikia. Anapatia watoto wake maadhibisho. Jambo ya pili, kila mzazi anatakiwa kuwa profete wa jamaa yake. Profete mnyumba yake. Nabii wa kwanza wa maisha ya watoto yako ni wewe. Nabii kazi yake ni nini? Nabii walikuwa na kazi mbili kubwa. Moja, kuwajulisha watu Mungu, na pili kusema venye vitatokea na venye Mungu amesema.
En réalité kila mzazi unatakiwa kuomba Mungu akuoneshe avenir ya watoto yako. Huyu ni mzalia nini? Huyu mtoto atakuwaka nani? Unaanza mtayarisha makile kenye Mungu alimletea mdunia. En réalité kila mzazi ni mwenye anaonaka avenir, anatayarishaka avenir ya watoto. Iko natayarisha maisha ya kesho ya watoto. Unabii ile. Misio kama mtu kunanisikia. Anafundisha watoto Mungu. Kazi ya tatu ya kila mzazi, anatakiwa kuwa kuhani. Sema kuhani. Anatakiwa kuwa kuhani. Kuhani manake mtu mwenye anaombea jamaa yake. Mtu anaombea jamaa yake. Wakati ingine kuna ipo shambulizi ingine itatokea, unashangala Mungu ashafunulia mtoto fulani kuna kitu fulani kitainuka. Mkazi yako mtainuka zoruba fulani. Msante yako kuna shambulizi fulani inakuya. Wapendwa katika Bwana, tunataomba. Bwana asifiwe sana. Endelea na deuxième partie hii kama kesho nafikiri maombi ya asubuhi, kama maombi ya jioni, Mungu ndiye anajua kulingana na jinsi Roho Mtakatifu atapenda. Bwana alibariki neno lake. Amen. Mimi nataka tu niwaambie hivi. Jamaa yako ikikosa ukuhani, shetani atacreate bake walozi majamaa yenu na batawatesa na batawasumbua. Hakuna jamaa yenye inakuwaka netre mwa hii dunia, hapana. Kila jamaa kama haiko Mungu ndio anatawala, maana shetani ndio anatawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Isho na jamaa mwe ananiletea ifie moyo ya mlozi. Niko naambia dada siache ulozi, naambia se pastor niko mlozi mesitaacha. Majamii kwa vya mingi. Unajua juu ya nini wananguaka hata wanaharibisha watoto wanawafaa walozi? Ni juu mjamaa mulikosa ukuhani. Kulikosa mzazi mwenye atamimina watoto yake mdamu ya Yesu mpaka bakikia muita usiku wanamkosa maradare yao. Sababu gani? Ni mtoto mwenye, ni nyumba yenye wanaombamo usiku, ni nyumba yenye mzazi hawezi lala na akutia mikono yake juu ya watoto yake, banafunikwa mdamu ya Yesu. Leo subiri vya ngufu ngufu, mimi nahubiri pole pole. Eske mafundisho yanasaidia maisha ya mtu? Ambia sasa jirani yako, lima na utunze bustani yako. Tuombe sasa. Funga macho yako. Funga macho yako. Bwana asifiwe sana. Jamaa ikikosa hawa watu wenye niko nakuambia hapa, ile jamaa hakuna kwenye iko naenda. Avenir hakuna kwenye iko naenda. Kwa mzazi unamalizaka un mois, hakuna hata siku moja kama unasema leo ndaikala chini juu ya uzao yangu mwa hii dunia ya sasa. Sasa garçon atakia nakuvalia jipe mnyumba na nakwambia nishakuwa fie. Pressure itakumaliza. Mwa hii dunia ya sasa uko na watoto wenye hawikalaki hata siku moja chini mbele za Mungu kusema msemene siku yangu hii niko naombea hii uzao mwa hii dunia inaharibika leo. Siku garçon atakia anatobolewa masikio mwako. Weka mkono wako juu, sema Baba, Baba, rehema zako juu ya maisha yangu na juu ya familia yangu. Leo hii nimesimama kama kuhani wa maisha yangu kwanza mie peke, na maisha ya jamaa yangu na kazi yangu na marelasio zangu. Mimi naanza elewa ya kwamba ulinipatia bustani, lakini mimi nahitajika kuilinda. Mungu, nisipoilinda adui atainyang'anya, ataivamia. Bwana, nyoka alivamia bustani. Mungu, rehema zako juu ya maisha yangu na juu ya jamaa yangu. Siku mingi nilikuwa mwignorance, lakini Baba, mimi nasimama leo hii mwaka, ndasimama kama kuhani wa maisha yangu na wa jamaa yangu.
Uniwezeshe Baba, uniwezeshe Baba, uniwezeshe Baba, uniwezeshe Baba, uniwezeshe Baba, uniwezeshe Baba. Nakiri leo ya kwamba nitatembea kama kuhani ndani ya familia yangu. Baba, unisamehe na kuomba. Unisamehe Baba, unisamehe Baba, unisamehe Baba, unisamehe Baba. Nilikuwa nimeibiwa zamu. Nisamehe Baba kwa damu ya Yesu. Unisamehe Baba, unitakase, unioshe kwa damu yako. 1, 2, 3, ujiombee kama kuhani. Jehova Mungu wa uweza na neema, ipo wakati ulichunga tufanye ukuhani katika familia zetu, lakini Baba tukashindwa, lakini Baba tukasinzia. Kumbe Baba, maendeleo yetu ilikuwa inadependre na ukuhani wetu juu ya jamaa zetu, juu ya kanisa lako, juu ya nyumba zetu, juu ya familia zetu. Bwana wa neema na rehema zote, na kusihi kwa rehema zako Baba utukubali. Tunakia leo mbele zako kama makuhani wa familia zetu. Mwambie Baba, unitie nguvu hii mwaka nisione siku ndalala. Uniamshe na mie Baba hii mwaka nikutafute isivyokuwa kawaida. Piga mikono yako, mwambie Baba, uniamshe hii mwaka. Kwa ajili ya jamaa yangu sitanyamaza kimya. Kwa ajili ya familia yangu sitanyamaza kimya. Kwa ajili ya destiny yangu sitanyamaza kimya. Hebu omba tu. Hebu omba tu. Hebu omba tu. Rudilia maombi, sema kwa ajili ya jamaa yangu sitanyamaza kimya. Kwa ajili ya kazi yangu sitanyamaza kimya. Nitailima na nitaitunza. Leo hii Baba, naomba uniamshe, iwe usiku iwe mchana, uniamshe nijue kukutafuta kwa jina la Yesu. Bien nimeomba. Utuamshe Baba, utuamshe Baba, utuamshe Baba, utuamshe Baba, utuamshe Baba, utuamshe Baba. Baba utuamshe, Baba utuamshe, Baba utuamshe, Baba utuamshe, Baba utuamshe, Baba utuamshe, Baba utuamshe. Tunakusihi Baba, utuamshe, tufundishe kutafuta mwaka huu. Baba, utufundishe kutafuta mwaka huu, utufundishe kutafuta mwaka huu. Mwambie Baba, nifundishe kutafuta Bwana. Mwambie fungula macho yangu ya kiroho Baba, na mie nione mwaka huu, nisifichwe kitu mjamaa yangu. Omba, mwambie Baba, nifungule macho nione juu ya maisha yangu, nione juu ya maisha ya watoto yangu, nione juu ya nyumba yangu, nione juu ya kazi yangu. Piga mikono yako, omba. Jehova Mungu wa uweza na neema, utuamshe mwaka huu Baba, utuamshe mwaka huu. Fungua macho yetu kuona, fungua macho yetu tuone, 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 fungua macho yetu tuone. Baba, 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 fungua macho yetu tuone. Ombi yetu ya pili ni hii. Ombi yetu ya pili ni hii. Wapendwa katika Bwana, inatoka Mzaburi 1:1-3. Heri mtu yule asiyekwenda kwa shauri ya wasio haki. Mimi nakamata tu hapa kwa troisième verset. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijiti vya maji, Uzaao matunda yake kwa wakati wake. Sema matunda yake kwa wakati wake. Aha. Wapendwa katika Bwana, hapa tunataka omba neema ya kulima na kuzalisha katika kila eneo ya maisha yetu. Tunataka omba neema ya fanya nini? Ya kuproduire mudomene zote za maisha yetu. Batoto wenye wanashimama, tuombe neema ya kuzaa. We kama uyazaa, ambia Mungu Baba, ulimwambia ailime na aitunze, na akamwambia zaeni. Wapendwa katika Bwana, utaomba na ile andiko kama wewe hujazaa. Lakini pia kimaisha utaomba sai neema ya kulima na kuzaa. Ufanye kazi na uproduire. Mungu akupe uwezo wa production hii mwaka. Mungu akuongezee faida katika jina la Yesu. Kila kenye utagusa Mungu akupe production, akupatie production katika jina la Yesu. Weka mkono juu, sema Baba, katika jina la Yesu, mwaka huu nitailima bustani yangu kwa neema ya Roho Mtakatifu. Chochote kilichokauka kianze zaa matunda. Kazi yangu, ndoa yangu, kazi yangu itazaa, ndoa yangu itazaa, watoto wangu wataendelea, huduma yangu itazaa. Nakataa kukaukiwa kiroho na kimaisha. Natangaza uzalishaji na maendeleo na mafanikio mudomene zote za maisha yangu kwa jina la Yesu. Piga mikono yako, omba. Yonde nyonso toluka na vie Baba, iye Baba. Yonde nyonso toluka na vie Baba, iye Baba. Igwe, igwe, iye Baba, iye Baba. Naomba neema ya kuzalisha, la puissance de production. Bwana, uwezo wa kuzaa. Mwaka huu tutazaa, ndani ya kazi tutazaa. Bwana, tutazalisha. Bwana, mikono yetu itakuwa na faida mwaka huu. Kazi zetu Bwana zitazaa. Kumbuka hawa mama wote ambao hawajazaa, weka uwezo wa kuzaa ndani ya tumbo zao. Weka uwezo wa uzazi ndani ya tumbo zao. Weka uwezo wa uzazi ndani ya tumbo zao. Weka uwezo wa uzazi ndani ya tumbo zao. Walio wagonjwa ndani ya tumbo, Baba, takasa tumbo zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Takasa tumbo zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, umetupa watoto, watoto wataendelea. Umetupa watoto, hawatagonjwa, hawatakufa mapema. Tunaikataa kwa jina la Yesu. Bwana wetu, utupe uwezo wa kuzalisha. Huduma yangu itazaa mwaka huu, huduma yangu itazaa mwaka huu, kanisa la Bethania litazaa mwaka huu. Huyu baba mkila kenye anatarajia kupata pesa, acha uwezo wa kuzaa ifuate mikono yake kwa jina la Yesu. Piga mikono yako, mwambie Baba, kazi yangu Baba uipatie uwezo wa kuzalisha. Biblia inasema produisez, zaeni na kuongezeka. Piga mikono yako, omba, ombea production, omba nguvu ya production ndani ya mikono yako. Namwombea huyu baba asiyekuwa na kazi. Huyu naye ameniambia depuis 2015 hana kazi. Bwana umkumbuke na kumrehemu. Mbingu simkumbuke Baba, mbingu simtendee mema. Fungua malango ya kazi. Lakini pia Baba, rehema zako Bwana, rehema zako Baba juu ya watu wako, rehema zako Baba juu ya watu wako, rehema zako Baba juu ya watu wako. Ona hii familia, namna ya kukula inakuwa nguvu, kusomesha watoto inakuwa nguvu. Bwana, kazi ya Isai tena. Baba, leta uwezo wa kuzalisha ndani ya kazi. Piga mikono yako, omba. Hata ukiwa nyumbani omba, mwambie Baba, Mimi naomba nguvu ya kuzalisha ndani ya mikono yangu. Kazi ya mikono yangu itazaa. Ambia Mungu, tumbo yangu itazaa, watoto wangu wataendelea. Omba tu, omba. Omba uwezo wa kuzaa ndani ya mikono yako. Omba uwezo wa kuzaa ndani ya mikono yako. Omba. Ningelikuwa wewe ningeliomba zaidi hapo. Baba, Baba, bustani yangu kwa neema ya Roho Mtakatifu naiweka mbele zako, familia yangu, huduma yangu, chochote kilichokauka kianze kuzaa matunda, kazi yangu izae matunda, ndoa yangu izae, watoto wangu waendelee, huduma yangu Bwana izae. Baba, nakataa ukame kiroho, nakataa ukame wa kiroho na wa kimaisha, natangaza uzalishaji. Bwana, vitu vikomae, kazi zilizoanza zikomae, kazi zilizoanza zikomae kwa jina la Yesu. Piga mikono yako, omba. Omba maendeleo, omba maendeleo. 1, 2, 3. Shindana na kila aina ya blocage, shindana na kila aina ya blocage. Mwambie Baba, ongeza kibali mkazi ya mikono yangu. 1, 2, 3. Mwambie Baba, ongeza kibali mkazi ya mikono yangu. Mwambie Baba, leta kibali mkazi ya mikono yangu. Omba, mwambie Baba, leta kibali mkazi ya mikono yangu. Ambia Baba, leta kibali. Pale nje omba. Mwambie Baba, leta kibali mkazi ya mikono yangu. Omba, mwambie Baba, leta kibali mkazi ya mikono yangu. Leta kibali mkazi ya mikono yangu. Mwambie Baba, ongeza matokeo. Mwambie Baba, ongeza kibali mkazi ya mikono yangu. Mwambie Baba, ongeza kibali. Mwambie Baba, ongeza kibali. Niondolee ukame, niondolee kukaukiwa. Piga mikono yako, omba. Il s'agit de ta vie, jiombee. Naiombea tumbo yako kuzaa, naiombea kuzaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakuombea Mungu akupe ujauzito mwaka huu, mwezi huu. Mungu akupe ujauzito kwa jina la Yesu. Piga mikono yako, omba. Omba, omba neema ya Bwana, omba kufanyikiwa. Mwambie Baba kibali, ongeza kibali. Mwambie Baba ongeza kibali. Piga mikono yako, omba, omba kama shujaa. Ongeza, mwambie Baba fungua milango mipya. Mwambie Baba fungua milango mipya, fungua milango mipya, opportunity mpya, kazi mpya, neema mpya, kibali kipya. Piga mikono yako, omba. Na kuombea siku ya leo, naweka mikono yangu kwa imani juu yako, nikimsihi Mungu ninayemtumikia akupe uponyaji, akupe uzima, akupe neema ya kuzalisha iwe ndani ya tumbo yako. Wewe usiyekuwa na mtoto, na kuombea ifunguke siku ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kuombea ifunguke tumbo yako, Mungu akupe watoto kwa jina la Yesu. Na kuombea ufungulivu kwa jina la Yesu. Na kuombea neema.
na kibali kipya ndani ya kazi yako. Wewe mwenye unaanza kazi, vitu vinaharibika njiani, leo hii nakuombea kufanyikiwa. Hebu omba tuomba. Weka mkono juu, sema Baba. Weka tu mikono miwili juu, utaomba hiyo ombi kwa nguvu kabisa kama kuhani wa maisha yako. Isaya 54:17 inasema hivi: silaha yoyote itakayofanyika, itakayochongwa juu yako haitafanyikiwa, na kila ulimi utakaoshindana nawe katika hukumu utauhukumu. Wapendwa katika Bwana, kama makuhani wa jamaa zetu, kenye Adamu alishindwaka, Adamu aliingiliwa na nyoka. Shituambie Mungu tunakatala kuingiliwa na roho yoyote ile ya adui shetani ndani ya familia zetu. Mungu wa mbinguni atoshe wanafiki wote maisha yetu. Weka mkono wako juu, sema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Weka mkono wako juu, sema kwa mamlaka. Sijakusikia. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasimama kama mlinzi wa bustani yangu. Ninafunga kila mlango uliomruhusu adui kuniingilia, kila shambulizi la shetani, kila njama ya giza dhidi ya familia yangu, dhidi ya kazi yangu, dhidi ya sante yangu, dhidi ya ndoa yangu, dhidi ya jamaa yangu, dhidi ya watoto wangu. Leo hii ninalibadilisha, ninalivunja kwa damu ya Yesu. Bustani yangu inalindwa kwa damu ya Yesu. Piga mikono juu. Baba, leo hii Baba, jamaa yangu inalindwa, inafunikwa kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Bwana, nasimama kama kuhani ndani ya kanisa hili. Nasimama Baba kinyume ya kila shambulizi ya giza. Nasimama kinyume ya kila shambulizi ya kichawi, kinyume cha jamaa yangu, kinyume cha kanisa hili, kinyume cha watoto wangu walio mbali na walio karibu. Baba, wazazi, Bwana, Bwana, ndugu zetu walio mbali na karibu, kila hali ya giza, kila uvamizi wa giza, wa kichawi, wa kimapepo ndani ya nyumba zetu, ndani ya kanisa letu, Bwana, Bwana, niko naharibisha, maana imeandikwa, na kila silaha itakayochongwa juu yetu haitafanyikiwa. Piga mikono yako, vunja kila silaha ya adui. Chochote kile ulimwengu wa giza inatumia kukutesa, chochote kile ulimwengu wa giza inatumia kutesa jamaa yako, fukuza kila shambulizi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga mikono yako, omba. Leo hii Baba, narudisha mbali kila shambulizi ya giza, narudisha mbali kila shambulizi ya giza, narudisha mbali kila shambulizi ya giza dhidi ya kanisa letu, dhidi ya nyumba zetu, dhidi ya ndoa zetu, dhidi ya watoto wetu, dhidi ya kazi zetu, dhidi ya mapato yetu. Leo hii navuja na piga mikono yako, vunja, rudisha kila shambulizi ya giza. Bien-aimé, prie. Omba, omba, omba kama shujaa, omba kama shujaa, omba kama shujaa. Vunja kila shambulizi ya giza, ya kichawi, ya kimapepo, tunavunja kwa jina la Yesu. Roho zote zilizokuja kwa ajili ya kututosha kwenye nafasi yetu, ndani ya familia, ndani ya nyumba zetu, ndani ya kazi. Hebu omba kama kuhani wa jamaa yako.